Mwenyezi Mungu anaumba na anavyoumba bana, anaumba kila mtu na muonekano wake na kila kitu. Tukitaja mastaa ambao wana mionekano fulani hivi mizuri, wanapendeza wanapokuwa kwenye kideo au kitu gani, huwezi acha kumtaja Happy. Namuita Happy Flavor, Happy Flavor. That's okay. Oh. Mbona umekunja sura kuitwa hivyo Happy Flavor? Eh?
Nikukuwaza umeanza unatania.
Mimi niko on.
Okay.
Kuita Happy Flavor, that's okay.
No, no, it's not.
Why?
Kwa sababu mimi ni Happy Ruta, not Flavor.
Ongeza sauti kidogo basi.
Yeah, mimi sio Happy Flavor.
Wewe ni Happy Ruta.
Mimi Happy Ruta.
Okay. Ila mara ya kwanza unatumia hilo jina, eh?
Ukisema Happy Flavor, yeah, mwanzo kabisa.
Kwa nini ulibadilisha?
Sikumbuki nini kilitokea, lakini niliona tu kama halinifai.
Kuna namna yote ambayo uliona kwamba kama inanikata hivi jina nikiweka hivi.
Yeah, ilikuwa inanikata. Zuri, ilikaa vizuri, lakini kuna jinsi tu sio la kwangu. Nilikuwa nachukua jina la mtu ambaye hata hajanioa, sio kweli.
Ila topic yako nyingi mara nyingi Happy ukizungumza kuhusiana na Beka, hata hajanioa. Hiyo link unaipiga sana.
Sasa hilo jina kuchukua sasa imagine kama vile tunavyo
Mna familia tayari, mna watoto wawili sasa hivi.
ni kweli ile kuachana chana, ningekuwa na hiyo Happy Flavor, ningekuwa tukizinguana najisikia vibaya natumia jina lake.
Yaani wewe hata ukilifuta katika maisha yako ya kawaida kuitwa Happy Flavor, tayari mna watoto. Kwa hiyo bado wewe ni nanili fulani ya flavor.
No, watoto wangu hawezi kuitwa Flavor.
Alafu uzuri flavor ni ladha. Kwa hiyo isingeleta maana mbovu.
Mi bana sio tu, mi sikuona kama inanifaa.
Uko poa lakini?
Niko poa, sijui wewe.
Fresh kabisa. Hongera sana, nimeona umepiga step kubwa sana sasa hivi una series yako mwenyewe ambayo unaifanya, lakini pia nimeona kituo chako kipya cha kazi, unafanya kazi na kituo cha kimataifa, I mean BBC. Hongera sana. Hiyo ni step kubwa sana kwenye upande wa makeup. Kuna watu wanafanya makeup, ni makeup artist kwa miaka mingi lakini hawajaaminika na vituo vikubwa kama hivi.
Ni kweli, asante.
Okay. Mwaka 2024 umekuwa mzuri kwako, eh?
Yeah. Yeah, umekuwa mzuri, sio tu BBC, BBC tu unaona, lakini pia nafanya kazi na DSTV.
Na DSTV. Okay.
Kwa hiyo nimeaminiwa na makampuni mawili makubwa ambayo kiukweli sikuwahi kuwaza kama ningekuja kufanya nayo kazi. Mungu ni mwema. Yeah, series nayo ya napambana, tunajikongoja.
Okay. Umechoka sasa kuitwa itwa ile njoo mpaka session itoke kwamba tunamhitaji Happy kwenye series na nini, ukaamua uingie mwenyewe jikoni upike kila kitu.
Sio kuchoka, ni ile tu usikaekae bure. Alafu mimi ni kati ya watu ambao napenda sana kujiajiri kuliko kuajiriwa.
Okay.
Mimi hata kama nikiajiriwa siwezi kuwa na ile confidence kama ambavyo nitajiajiri. Naaminigi tu kwenye kitu changu mwenyewe, hata kama ni kidogo. Ndio kilichonifanya nikafanya. Mimi tangu namtafuta bosi wangu kuhusu mambo ya kuigiza, nilimuendea Kagea kwamba mimi nataka kufanya ya kwangu, lakini yeye akanishauri kwamba una muonekano mzuri, kwa nini usijaribu kwanza kuigiza? Ndio hapo nikaona kumbe naweza kuigiza. Kwa hiyo hapo ndo nikajaribu, lakini mwanzo kabisa mimi akili yangu ilikuwa kutaka kufanya cha kwangu.
Okay. Sawa. Bana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Niko na Happy hapa, nimeanza kwanza kwa kumtwalika kwanza maswali kidogo. Achangamke kidogo. Jeff anasemaga mpole ila
Mimi ni mpole.
Yeah, tunadhaminiwa na Goldberg kama unavyoiona hii hapa ni bia nambari 1 nchini Tanzania. Kama haujaipata bado, haujawahi kujaribu hii Goldberg, basi hakikisha uipate ladha ya Kitanzania, ladha ya bia nzuri kutoka Tanzania. Hivi hapo unakunywa bia?
Hapana, sinywi bia.
Yeye unakunywa pombe.
Sinywi.
Okay, you can try it. Goldberg. Ushapita miaka 18 ila kunywa kistaarabu.
Siwezi. Wakinilipa nitajaribu.
Utajaribu. Yes, lakini pia tuko na Mtashi Motors, mabingwa wauzaji wa magari nchini Tanzania, lakini pia tuko na Magic Builders International ambao ni wauzaji wa bidhaa za ujenzi kama vile White Skim Wall Put, lakini kwa sasa una product yao mpya inaitwa Magic Gypsum Board. So kuna habari njema sana leo tuko nayo hapa. Tuko na Happy pia, tunazungumza naye vitu vingi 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 sana. Happy ni naweza nikasema ni moja kati ya wanawake ambao umefanya maamuzi magumu ambayo wengi huwa hawawezi kuyafanya.
Nimefanya maamuzi magumu mengi, sijui tena ongelee lipi.
Ambayo wengi hawawezi kuyafanya. Mfano, ulipata mtoto na Beka wakati hamjapiga hatua yoyote, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini baadaye ukaja mkaachana kwa kile ambacho tulikiona, ulisema kwamba mmeachana. Mmekuja kupatana na pete imekuja na kitu kingine, ghafla Happy ana ujauzito. Mtoto huyo hapa, tuna mtoto sasa hivi mwingine wa kiume.
Yeah, tuna mtoto wa kiume.
Courage ulipata vipi kubeba mtoto wa pili wakati kipindi cha mwanzo ulisema kwamba Beka hajakuoa?
Yeah.
Yes, na ulikuwa unapiga sana kelele kwamba unatamani uingie kwenye ndoa, na maisha mengine yaendelee. Courage ya kupata mtoto wa pili ilitoka wapi? Au ilifika stage ukaamua tu kwamba okay, acha tu niwe tu na mtoto au niwe tu na watoto naye, au ilitokea bahati mbaya pia kwa mtoto wa pili?
Hamna mimba ya bahati mbaya bwana. Huo ni hivyo ni visingizio tu. Courage. Kwanza sijui mimi kama mimi napenda kuwa mama. Mimi napenda sana kuwa mama, yani sijui nikwambieje. Mtoto wa kwanza mimi nilipanga na wa pili pia nilipanga. Mimi ni kati ya watu ambao sitaki nikifikisha miaka 35 kuvuka juu nibebe mimba nianze kulea.
Okay.
Sitaki.
Hautaki.
Kwa hiyo natamani kabla ya miaka 35 nimalizane na masuala ya kuzaa, nibakize kulea tu.
Okay.
Kwa hiyo sasa nilikuwa naona kama hey, ninavyoendelea kujifanya nasubiri ndoa, mipango yangu ita.
Na hukutaka kuzaa na mwanaume mwingine tofauti na Beka? Yaani kwamba hautaki kuzaa watoto tofauti tofauti, baba tofauti tofauti.
Hapana. Hapana, hiyo sio sababu. Nilikuwa na mahusiano afu yalikuwa mazuri tu.
What happened?
What happened ni kwamba
Mpaka ukarudi kwa Beka?
sijui niseme, yule kaka alikuwa too much innocent. Nilikuwa najisikia kama mimi nina mamlaka sana kwenye yale mahusiano. Haya, kwa hiyo
Haya mambo ya mke wa kaka, kitu kama hicho. Mchezaji mmoja alisema alimwacha mume wake tajiri na kila kitu, anasema mume wangu mimi innocent sana mpaka sasa naona Kwa hiyo ulimwacha mwanaume kwa sababu alikuwa too much innocent.
yeah. Yeah. Yaani sio kitu kibaya. Lakini sasa kuna jinsi tu alikuwa, yani mimi ndo nilikuwa nitakachokisema ndo hicho hicho. Ile sasa kuna jinsi ilikuwa inaninyima wanamke fulani hivi. Yaani kuna muda kwenye mahusiano sio wanawake inabidi uwe na mwanaume ambaye kidogo atakufanya ujisikie mwanamke. Akisema no, no, akisema yes. Sio wewe kila nitakachokisema mimi ndo hicho hicho. Hata kama nikikosea wewe tena huko kwa. He was too innocent kwa. Nadhani tu alikuwa ananipenda to the point kwamba alikuwa hataki kuni disappoint. Sasa ile ilikuwa inanifanya mimi nijisikie sijui niseme. Kwa Beka mimi bwana kuna jinsi najisikia mwanamke.
Vurugu vurugu zake zile unazienjoy. Kumbe sometimes kujifeel mwanamke kunatokana pia na namna ambavyo mwanaume anakutreat.
Najisikia mwanamke. Yeah.
Akiwa too much, akiwa ile innocent sana inakata mwanamke, right?
Yeah, kila kitu kikizidi kinakata. Alafu nilikuwa namwambiaga, punguza kidogo. Kwa sababu nilikuwa namwambia kabisa.
Kuwa hata mkali kidogo, unarudi hata ulizi, unarudi usiku sana au uko sehemu kimeinuka sehemu hata haoji kwamba ulikuwa na nani.
Kuhoji alikuwa anahoji, lakini tu he was sijui ni maybe too much innocent. Yaani Mungu ambariki tu apate ni mwanaume mzuri sana, ana sifa zote.
Au wewe ulijihisi kwamba haustahili kuwa naye, kwamba utamuumiza tu mwisho wa siku?
Yeah, hiyo ni point nayo. Yaani nilikuwa na kwanza sio kama nitamuumiza, nilikuwa tunaona unajua ni mtu fulani hajazoea mitandao. Yaani hapendi mambo ya mitandao kabisa. Kwa hiyo mimi ile mambo yangu kwenye mitandao mara leo nimeuliza sio Beka sio nini baba mtoto sio vitu gani, ilikuwa pia inamuumiza. Kwa hiyo tu tayari nilikuwa naumiza. Kwa hiyo angalau angekuwa na yeye sio ile innocent sana tungetoboa. Lakini sasa ile ilikuwa innocent sana to the point kwamba akikuta Juma alikuwa kaposti kitu kidogo anaingia upepo. Akikaa kwa marafiki zake hapo akimwambia hichi na hichi na hichi.
Kwamba oya
Yeah, kwa hiyo sasa nikaona.
wazazi hawachani.
Kwa hiyo sasa tukakaa na Bakari tukaona kwa nini tulifika tulikuwa tuna
Uli end up vipi haya? Uli end up vipi hayo mahusiano yako ambayo ulikuwa nayo? Kwa sababu kama mtu alikuwa innocent, nawaza ile first touch ya kwenda kumfuata kumwambia bwana mimi naitwa achane kidogo, kuna ile huruma unakuwa nayo ndani ya nafsi yako. Ulimwambia au ulimtafutia sababu?
Unajua hivyo mtakuja kunigombanisha na Bakari ya mambo. Mimi sijui ilitokea.
No, we just talking.
Sijui ilikuwa ili tuligombana. Tuligombana kinoma noma. Kuna alinikosea kidogo. Kwa tukagombana ugomvi ukawa mkubwa ule. Nadhani kwenye hasira Bakari alikuja kumuona mtoto. Tukajikuta tu tumekaa tumeyamaliza, basi amerudi. Nikamwambia ukweli bwana, mimi nimeshaamua kurudi. Anyways, inaniumiza nikifikiria na namuombaga msamaha kila siku.
Bado mnawasiliana?
Lakini no, nilimwomba msamaha sana huko nyuma. Sasa hizi nimeshafuta namba yake.
Umefuta na namba yake?
Yeah.
Haujawahi kukutana naye?
Nilikutana naye mara moja tu. Yeah, mara moja. Tukasalimiana tu hi hi basi.
Okay.
Yeah, lakini ni yeah.
Ulijifunza nini kwenye hayo mahusiano?
Nilijifunza tu kwamba next time nisikurupuke. Kuna watu wako serious sana.
Mahusiano.
Yule kaka alikuwa serious sana.
Okay.
Leo ningekuwa nimeshaolewa bonge moja la harusi. Yeah, ningekuwa mke wa mtu, tena ningekuwa nimeolewa na mwanaume fulani very I don't know. No.
Unahisi baadaye hawezi kujutia, maybe hatufahamu mipango ya Beka iko vipi. Hawezi kuja kujutia kwamba Beka asipofika kwenye yale malengo yako ambayo unahitaji wewe, ukajutia hiyo nafasi ambayo umeipoteza.
Amna.
Hauko na kiu na ndoa kwa sasa? Sasa hivi focus sio kwenye ndoa tena.
Ile hamu sana kubwa nilokuwa nayo imeisha. Kwa hiyo sasa unajua nilikuwa pia natamani kuzaa mtoto wa pili ndani ya ndoa, lakini sasa ufichi pia nimesha.
Umeshinda.
Kikubwa tu nimevalishwa pete inatosha kwa sasa hivi. Tutafunga ndoa tu mbele kwa mbele. Sidhani kama nitajuta kwa sababu sasa hivi mimi na Bakari tuna amani, hatuna ugomvi tena.
Lakini sometimes unapostigi mara sijui kama uko single na happy, lakini unatuvuruga.
Ah, wewe sio kweli. Angalia posti kama haja comment.
Mitandaoni unatuvuruga saa nyingine posti zako. Mara huyu mtu yupo kwenye mahusiano kweli au kuna namna yoyote mambo yako poa?
Sio kweli.
Unatuvuruga.
Yaani mimi na Bakari sisi tuna amani sana, yani sana, unajua sana. Tukikuwa hivi miaka yote, tutakuwa tumeshafika mbali sana. Sisi tuna amani sana, tunapendana. Ananijali, anajali watoto wake. Mno mno mno. Yeah, tuko sawa.
Na pengine hicho ndo kitu ambacho kilikufanya wewe ukose kigugumizi cha kurudiana na Beka, kwa sababu mara nyingi umekuwa hata ukiandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Beka ni mwanaume ambaye anajali sana familia, anajali sana watoto.
Mno.
So haijalishi, okay?
Sio familia tu. Sio familia tu. Beka anajali mtu yoyote wa karibu yake. Yeyote.
Okay.
Ana huruma sana. Alafu hiyo huruma yake kuna muda naona namwambiaga hiyo itakurudisha nyuma, itakufelisha. Ana huruma sana. Bakari ni kati ya mtu ambaye anaweza kasaidia shida yako wakati yeye ana ya kwake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ataacha mambo yake akusaidia wewe hata kama hakujui. Ana huruma mno.
Wakati kipindi ambacho umeachana na Beka, mmeshapata mtoto mmoja wa kwanza na ni mkubwa anasoma. Nataka nifahamu lifestyle yako pale, ni tafsiri kama single mother, right? Kwa sababu haukuwa pamoja na baba mtoto. Maisha ya single mother uliya experience ni maisha ya aina gani? Lakini pia unaweza kumadvise mtu ambaye anafikiri kwamba single mother ni kitu rahisi.
Mi sijawahi kujisikia kama single mother kwa sababu kuanzia nimepata mimba mpaka na nilikofika, baba mtoto wangu hajawahi kuacha kunisupport kivyovyote. Hajawahi kukosekana kwenye kila hatua ya maisha ya watoto wake. Kwa mimi sijawahi kujisikia single mother.
Kuna ile sasa mmeachana, yeye anaishi kivyake, japokuwa mtoto akiumwa, baba kula kila kitu, kuwa karibu na mtoto.
Lakini sio kuuma tu, yani Bakari kama hajasafiri atahakikisha kila kwa wiki hata mara mbili kaona watoto wake, amekaa nao, amefanyaje, amewapeleka shopping, amehangaika nao. Yaani sijui nisemeje, hajawahi kuwa mbali na watoto wake.
Nini ambacho kilikutrain kuwa hivyo? Kwa sababu unazungumzia hapo kwamba anachukua watoto, mtoto anamchukua labda na nini, anakaa naye na nini. Wakati tumekuwa tukiona baadhi ya wanawake wanatumiaga fimbo, akisha korofishana na mwenza wake anatumia fimbo kwamba okay, mtoto umuoni, na ukizingatia ni mwanamke ambaye unaweza kujimudu katika vitu vingi. Yani siwezi kusema kwamba eti Happy utakosa pesa ya kulisha watoto wako. Ni kitu ambacho unaweza kukipata, si ndio? Ni maisha, kwa maisha yako yalivyo kwa sasa, right?
Yeah.
Wewe ulipata wapi courage ya kumpa hiyo uhuru baba mtoto wako, pamoja na tofauti ambazo mlikuwa nazo nyinyi pamoja?
Okay, hilo mje mimi nimelelewa na single parent. Nimelelewa na baba yangu. Si mimi na mdogo wangu tumekuwa na baba yetu tangu tunajitambua.
Sio na mama na baba.
Na baba peke yetu. Mimi sikuwahi kuyapenda yale maisha ya kuishi na baba peke yetu. Of which baba yetu alikuwa anatulea vizuri sana. Ametudekeza, yani ametulea vizuri. Lakini sikuwahi kuyapenda. Kuna kipindi nilikuwa natamani hata nikae na babangu na mamangu tupige hata picha tu au tuende hata lunch tu au dinner, lakini walikuwa hawapatani kabisa.
Ulikuwa haelewani kabisa baba.
Yaani alikuwa chui na paka. Unajua chui na paka? Ukijaribu kuwapatanisha wewe ndo utakaye kuwa, yani wewe ndo utakayeingia kwenye matatizo. Kwa hiyo yale maisha yalikuwa yanatuumiza sana sisi kama watoto. Kwa hiyo hiyo ilinifanyaga tu nikaonaga hata kama ikatokea sitaolewa na mtu ambaye nitazaa naye, sitatamani tuwe na ule ugomvi ambao utawafanya watoto wetu wawe kwenye ile sijui nisemeje dilema. Yaani mimi na Bakari hata tukizinguana sitamani ifike point tugombanie watoto au tushindwe kuwasiliana kwa sababu ya watoto. Nimepitia huko, sitataka watoto wangu wapitie hicho nilichokipitia mimi. Hizo ndo sababu ambayo inanifanya hata iweje, hata tukigombanaje, bado namtafuta kwa ajili ya watoto wake. Awaone tu, atoke nao, acheze nao, yani namshukuru na yeye hajawahi kuwa na kiburi. Hata tukigombanaje, hata akijua niko kwenye mahusiano mengine, bado atataka kuwa kwenye maisha ya watoto wake. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Yani mimi sishauri mtu yote mwenye mtoto agombane na mzazi mwenzie. Inawaumiza sana watoto bila wenyewe kujua.
Yeah, ila sometimes hivyo vitu unaviona hata kwa marafiki zako, right?
Ya, naviona na najaribu wengine kuwashauri, lakini ndio unakuta wengine inashindikana. Kuna wanaume ni majeuri sana. Kwa hiyo unakuwa huwezi. Mtu anakukomoa, anataka ujishushe sijui nini au uteseke urudi kwake. Sio vizuri.
Okay. Sawa, umeshawahi kuwa kwenye toxic relationship? Umezungumzia kwamba uliwahi kuwa kwenye mahusiano ya furaha sana ambayo kimsingi mpaka ulikereka na hizo furaha ulizokuwa unazipata.
Yeah, yani, yeah. Siwezi sijui. Ah, acha tu.
Umeshawahi kuwa kwenye toxic relationship?
Hapana.
Haujawahi?
Sijui niseme tu ni bahati au nini, sijawahi.
Wewe ni mtu wa kupendwa.
Kwa sababu mimi napendeka. Sina kiburi, sina kisirani, sina mambo mengi. Mimi napendeka. Yaani ukiwa toxic, alafu mimi sivumilii, yaani siwezi kukuruhusu tufike huko kwenye utoxic. Mimi ukinipiga mara moja tu nimeondoka, nimebeba virago vyangu nimeondoka. Siwezi kusubiri iwe toxic. Kwa nini nisubiri iwe toxic?
Okay. Okay. Sawa, nimeona sasa hivi umeingia kwenye filamu na unaigiza, una series zako mwenyewe. Una series yako, si ndio? Nataka nifahamu tu unaendeshaje, kwa sababu tunafahamu kuzalisha filamu huwa ni cost sana.
Yeah.
Wewe unaifanyaje kazi yako hii? Lakini pia nimeona uko na baba watoto.
Baba watoto sasa mle. Yeye husiki, mle tu ni casting kama casting zingine. Yeah. Kwenye mambo ya cost na nini naingia mfukoni, unajua kabisa YouTube mwanzo hawana hiyo sijui ni kote, tunaingia mfukoni. Tunatengeneza njia baadaye itulipe. Lakini sasa hivi wewe unajua mambo ya YouTube. Bado tunajitafuta.
Pipi, why Pipi Media?
Kuna rafiki yangu alikuwa anapenda kuniita Pipi. Kwa hiyo mimi nikajikuta tu nimependa hilo jina.
Kwa hiyo sasa hivi ni AKA Pipi.
Sio, no, sio hiki.
Si ndio ilikuwa jina lako unaitwa Pipi?
Ni alafu ni huyo mtu mmoja tu ananiitaga hivyo.
Ndio kaamua kuita Pipi Media. Ugumu uko vipi kuwa na baba mtoto wako kwenye filamu moja? Najua sometimes inawezekana kukatokea scene fulani hivi zile za kucheza ambazo kimsingi zinaweza zikasababisha wewe uwe karibu na maumbile mengine ya jinsia tofauti.
Unaona.
Yeah.
Bwana bwana, sio kweli, hatuwezi kufika huko. Ni yule casting ambayo tulikuwa tunafanya naye alipata dharura. Siku ya kwanza tumeshoot, siku ya pili tunataka tukushoot, akapata dharura. Mtoto wake aliumwa ghafla, unajua ile serious sana. Akashindwa. Sasa ujue production umeshamlipa. Tumeshalipa location, tumeshalipa kila kitu. Hatuwezi kuahirisha kushoot kwa sababu yako wewe mtu mmoja. Kwa hiyo tulichokifanya tu nikamwomba Bakari.
Okay.
Bwana, hapa inabidi tu unisaidie. Hata yeye ishamkutaga hiyo. Yuko location video vixen kaja haeleweki.
Ikabidi ucheze video gani?
Haeleweki. Ndio ile kibenteni.
Kibenteni.
Akanipigia simu haraka, kimbia, yani njoo chukua chochote kinachowezekana njoo.
Ndio raha kuwa na mwanamke mzuri mwenye.
Ya, kwa hiyo na mimi ndio kilichonikuta hicho.
Ila si ndio kilichokukutanisha kipindi cha nyuma.
Ya, kwa hiyo ilitokea tu emergency. Hayo mambo ya wivu sio kweli bwana. Bakari hawezi kuwa na wivu.
Lakini ataendelea kuonekana.
Sidhani. Mimi si
Haoni kama amefiti.
sasa tatizo yeye anachukulia mchezo.
Mashabiki hawasemi kwamba amefiti. Unakuwa unamlipa wewe.
Tatizo Bakari anachukulia masiara.
Kivipi yani?
Hajawahi kuanza kuigiza.
Kwa hawezi kuwa na mwendelezo hapo.
Ataigiza lakini nahisi tu ni kwa sababu anafanya na mimi. Kwa hiyo anaona kama ni mchezo. Akifanya mtu mwingine atakuwa serious.
Hajawahi kuichukulia serious yani.
Ila tutamweka siku nyingine, nitakuwa namweka na mtu mwingine. Tuone atatoboa.
Okay.
Mimi anacheka sana, yani tukiwa kwa location tunacheka sana. Behind the scenes nitakuta post anacheka mno, yani anaona kama utani.
Kama mieusho fulani. Hivi ilikuwaje ukapata mchongo wa BBC?
Mchongo BBC.
Maana sasa hivi kama umewapunguza wasanii fulani, hutaki zile heka heka za mkoa huu, mkoa huu mpaka akagombanisha na baba mtoto wako.
BBC pia ni rafiki yangu aliniconnect. Hiyo ndo raha ya kuwa na watu. Ya, kuna rafiki yangu anaitwa Frank. Alikusikia kuna mchongo, akaniita. Mwanzo ilikuwa haikuwa official. Kwa hiyo tumeendaenda, tumeendaenda, baadaye akaona wameridhishwa na kazi yangu na nini na nini, basi ndo wakani ya saizi ni mfanyakazi na mkataba wangu ni unlimited mpaka pale tutakaposema basi, upande wangu au upande wao.
Kwa sasa hivi ni mfanyakazi, sio kama ni tenda tu. Uhakika hiyo. Okay. Tofauti iko vipi kufanya kazi na makampuni haya ya nje?
Makampuni kiukweli, yani I don't know what to say, makampuni ya nje yamenyooka, hamna ubabaifu, hamna uzungushaji, yani tunafanya kazi, tuna enjoy kazi, tunafanya kazi kidogo lakini mshahara mwingi.
Mlipo. Mambo ya madolali.
Yeah, wamenyooka sana, unafanya kazi una enjoy.
Okay. Na sasa hivi ni kama vile umewapunguza wasanii, right? Hufanyi sana kazi za wasanii au unatuma vijana au inakuwaje?
Yeah.
Ugumu uko vipi pia hapo? Nini ambacho kinaendelea kwako? Maana naona sio kama zamani, zamani kuna muona ukimwona Hanscana, Happy yupo, Su Ivan, Happy yupo na nini. Siku hizi hatuoni tena ukifanya kazi hizo.
Ah, ni kweli.
Umeamua kuzipunguza, unadili na maharusi peke yake na hiyo kazi ya BBC.
Afu Anskana anafanya na msichana wangu ambaye alikuwa mtu wangu wa ofisini. Kwa hiyo yuko anafanya naye.
Namaanisha sio kampuni, yani wewe mwenyewe kuna mtu anamtaka Happy.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nahisi tu mambo yalizidi hapo katikati yakawa mengi na nini na nini, ndio hivyo yakabaki na yule. Ivan mimi sijui kufanya naye sana. Ivan nimefanya naye kazi kama mbili tu. Yeah, Ivan sijui kufanya naye kazi nyingi. Mtu mwingine nilofanya naye kazi director. Mwingine nimefanya naye kidogo, yani sio nimefanya naye sana.
Miusho uko vipi kufanya kazi na wasanii?
Mimi sijui kufanya kazi na wasanii, Ricky.
Sisi ndio
Mimi nilikuwa nafanya kazi na directors.
upo na director, lakini director na msanii pale. Kama unakumbuka kuna kesi ilitokea Zanzibar. Sawa?
Achana nayo, afu hiyo nimeiongelea mpaka nimechoka.
No, mimi sitaki kuleta huko. Namaanisha kwamba kuna kesi ilitokea Zanzibar na yakaleta mambo mengi sana mpaka mkatofautiana na baba mtoto wako, si ndio?
Yeah.
Baba watoto wako. Ndio maana nasema changamoto ziko vipi kufanya kazi na wasanii ambao tunaona wewe kuna director lakini kuna msanii pale katikati ambaye ndio mnakuwa mna communicate zaidi kuliko hata director.
Yeah. Changamoto sio, alafu mimi nilikuwa nafanya kazi sana na wasanii wa kiume, hawana hata changamoto nyingi. Wala kawaida tu, mimi nilikuwa na enjoy. Alafu kitu ambacho walikuwa directors walikuwa hawajui, mimi nilikuwa nafanya pale sio kwa sababu tu ya hela. Muda mwingine nilikuwa nikikaa pale na enjoy, napenda tu. Mimi napenda makeup. Hata nikifanya bure na enjoy tu. Kwa hiyo changamoto mimi bwana zilikuwa kidogo. Ila tu kulikuwa kuna kukesha sana. Unatoka leo asubuhi saa 1 unarudi kesho saa 1 au kesho saa 4. Unakesha sana location, yani unachoka sana. Unachoka sana alafu malipo kawaida.
Okay.
Kwa hiyo ile ilikuwa inachosha, lakini mimi nilikuwa napenda, mimi nilikuwa na enjoy.
Hivi mafanikio yako kwa asilimia kubwa yametokana na Beka?
Yeah.
Right? Kwa asilimia kubwa.
So asilimia tumpe Bakari asilimia 40.
40.
Mengine ni juhudi zangu.
Okay.
Kuna kitu kinaitwa kupushiwa, lakini pia kuna kujipush. Unaweza kumpush mtu lakini asipokuwa na ile willingness ya kupushika, hawezi kwenda popote.
Ukibebwa bebeka naitwa.
Yeah, kwa mimi alinibeba kidogo nikabebeka. Yeah, kwa hiyo tumpe yeye 40, hizo 60 niachie mwenyewe.
Okay. Sawa. 2025 tunaelekea huku, tumebakisha siku kama 50 na what's the plan now?
Yeah. Kwenye nini? Kazi au?
Kazi.
Oh, of course plans.
Nasikia unaanza kuimba naye.
Usishangae, yani ilikuwa tunakoelekea. Kwa magorofa wanaojenga wasanii, tutafanya kila kitu. Wewe hutaki kujenga ile magorofa? Wale ambapo ile ukiwa na nini, elimu yako ya form 4 sijui degree utoboi, inabidi tu ujichanganye. Ukisikia huku kuna hela inaenda huko. Yaani mimi nitafanya kila kitu kikubwa nisibaki nyuma.
Okay.
Kwa hiyo nyie mkiniona popote mtakaponiona jamani, huko huko mnisupport.
Watu wa support PP Media.
Yeah, yani kikweli naomba ni watu mkasubscribe huko kwenye channel yetu Pipi Media, mkaangalie hizo series.
Hautaki new cast.
Hebu waambie basi watu waende. Nisaidie na wewe, mimi sasa nawaambia kila siku wachukulie masiara, hebu nisaidie na wewe kwanza.
Jamani, Happy ana YouTube channel yake inaitwa PP Media, ana maigizo, picha mjongeo zipo huko. So subscribe YouTube channel yake ya PP Media.
Yeah, tuna series kali sana.
Ana series nzuri sana. So humo ndani pia utamuona Beka Flavour, uwezo wake wa kuigiza na watu wengine ambao wapo humo ndani.
Anajitahidi sana.
Na anajitahidi sana, najua.
Unajua kuimba ni kuigiza tu.
Yeah, sure.
Sema yeye anachukulia masiara kwa sababu yuko na mimi.
Okay.
Lakini anajua.
Hivi kwenye maisha yako uongo gani ambao ulishawahi kusema leo hii unatamani kuzungumza?
Uongo. Mimi sasa sio mtu wa uongo sana. Itakuwa uongo gani? Mimi sisemagi uongo.
Epi nitakupiga, nitakufukuza.
Kweli? Yaani mimi niko yani
Nitakufukuza. Kitu gani ulishawahi kumwongopeaga mtu?
labda ni viungo vidogo vidogo ambavyo siwezi kukumbuka. Lakini uongo mkubwa mimi naogopa dhambi. Mimi sio muongo.
Okay. Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako. Nimezungumza na wewe bana, nimefurahi nini, long time tujazungumza.
Yeah, muda mrefu.
Sasa hivi nilikuwa na mama wawili anaitwa Happy. Happy Ruta, si ndio?
Yeah, Happy Ruta.
Yes, anaitwa Happy Ruta, ukipenda unaweza kumuita Happy Flavor au kumuita bosi wa ni Happy Paro.
Beauty Parlor, Happy Beauty Parlor. Bila kusema waje kufanya makeup.
Lakini pia
Waje kufanya makeup wakatangaza.
au Happy PP Media, mkurugenzi wa PP Media.
Yeah.
Yes, so ndo hivyo bwana. Mimi naitwa Ricky behind the camera, Mamen KB, and tulikuwa na Godbeg, Mtashi Motors, Magic Builders International pamoja na Webline Computers ambao wao wanasimamia kuhusiana masuala mazima ya laptop kama hivi na kila kitu tunatoa. Webline Computers wako pale Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo. Wacheki Instagram wanapatikana kama Webline Computers TZ. Bye bye.